Kupinga kupinga, lakini nimeona wengi kwa sababu wamefanya kiongozi, nimeona wengi wamefanya na wake zao wamefurahi sana.
Mm. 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 Wengi wamefanya. I say, lakini kuna yule anaitwa Mama Mawigi.
Yeah.
Kuna kitu alizungumza.
Yeah. Mm.
Yes, akasema kwamba badala ya wanawake, I mean badala ya wanaume kuwaposti wake zao, wanawake ndio waposti waume zao.
Yeah. Lakini ni siku yetu.
Yeah, yes.
Okay, tuseme kwamba ni birthday yangu, kwa nini nikuposti wewe?
Mm.
Kwa nini wewe usiniposti mimi? Kwa hiyo kama ni siku yetu, we deserve it.
Mm. Aha, okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Je, wewe ulipostia?
Hey, ngoja kwanza nikaview status.
Au tuliache kwanza? Sawa, dakika ni 43 mara baada ya saa 1 kamili asubuhi. Lakini pia Jacqueline, tueleze kwamba siku ya jana kwa kweli ilikuwa ni siku aina gani na ni ujumbe gani hasa ambao uliupokea kwa siku ya jana ukaiona ni siku ya kitofauti na siku nyingine?
Yeah. Kwanza ninashukuru wote walioniposti kwa sababu nilikuta watu wengi sana wameniposti, watu wengi sana walikuwa wananitumia Happy Women's Day.
Mm. Mm.
Na siku yangu kwa sababu ilikuwa ni siku yangu, nilispend muda wangu kanisani.
Okay. Mm. Mm. Kanisani.
So nilispend muda wangu na Mungu.
Oh.
Kwa hiyo nishukuru Mungu kwa siku hiyo kufika kiaina hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, lakini siku ya jana Jacqueline, usahau kwamba wanawake walikuwa wameungana, walikutana sehemu moja.
Mm.
Lakini pia kama ulifuatilia tukio lile la pale mkoani Arusha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Yeah. Yes. Aha.
Samia Suluhu Hassan alikuwa pale mkoani Arusha akizungumza na wanawake, lakini pia tuliona wanawake wengi wakifanya yale mambo ambayo pengine wengi wanaamini hawezi kuyafanya.
Mm.
Wapo ambao walikuwa wanaendesha matrekta, watu wanaendesha mabasi, wanaendesha magari yale makubwa.
Yeah. Mm. Mm.
Umeona, hii yote ni kuonesha kwamba mwanamke kwa sasa amekuwa ni mwanamke wa kitofauti, tofauti na zile mila za zamani ambazo watu walikuwa wanafikiria kwamba mwanamke hawezi na nini.
Yeah. Yeah.
Wanawake siku hizi wanapanda mpaka kwenye ile miti ile ya umeme ile wanafunga ile.
Yeah, za umeme. Yeah.
Yeah, sasa hivi tofauti kabisa na fikra za watu wa zamani, si ndio?
Unajua zamani baba alikuwa anatafuta alafu mama anapika.
Mm.
Lakini hata zamani mama ndio alikuwa anafanya kazi nyingi sana ndani.
Mm. Yeah, yeah.
Yaani ukiachana na baba, baba ukimwachia watoto ndani ya masaa 2 unamkuta amechoka totally.
Mm. Ndio.
Ila mama analea watoto, anapika, anafanya vyote.
Yeah.
Kwa hiyo ilipokuja kumpa nafasi ya yeye kufanya vitu out of the box, wanafanya in a very perfect way.
Mm. Mhm. Yeah. Oho.
Tunafanya, I mean, in a very perfect way.
Yeah, mko vizuri.
Yani, yeah.
Yeah, hapo hapo umeongea vizuri sana, maana kidogo kama ulikuwa unataka kujiengua kwenye hilo kundi.
Yeah, unajua ukimfikiria mwanamke, mwanamke ni kiumbe ambacho kina nguvu sana.
Yeah.
Very powerful.
Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Yaani mikono ya mwanamke inaweza kujenga, mikono ya mwanamke inaweza kubomoa.
Kabisa.
Kwa hiyo usipompa nguvu mwanamke, jamii haiponi.
Mm. Kabisa.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kama dunia inaweza kuharibika kwa mwanamke ambaye alimdanganya mwanaume mmoja tu, basi mwanamke huyu anaweza kuokoa dunia nzima.
Mm. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Mimi pia ni mtu ambaye naamini sana kwa wanawake.
Yeah.
Yes, mimi naamini kwa mfano kama kuna mwanaume ambaye ana mke wake ndani, kama kila anachokifanya anajaribu kumshirikisha, basi hao watu wana maendeleo makubwa sana.
Aha. Mm. Exactly.
Yeah, kabisa. Ukiona familia bado ni duni, ujue hapo baba anafanya vitu vyake na mama anafanya vitu vyake.
Yeah.
Hakuna ushirikiano kwenye kutengeneza maendeleo.
Mm.
Ila kama mwanaume unamshirikisha mke wako, niamini mimi, wewe ni tajiri.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Una hela nyingi kabisa. Yes. Dakika ni 46 mara baada ya saa 1 kamili asubuhi. Niko na Jacqueline Valence ambaye tuko naye studio hivi sasa, lakini pia unaweza kuendelea kuandika pale comment yako kupitia pale Instagram, andika Erasto Vedasto TZ. Facebook fanya hivyo hivyo, andika Erasto Vedasto TZ. Niandikie comment yako hapo, siku ya jana ulionaje, likiwemo pia lile la kuahirishwa kwa mchezo wa Simba na Yanga. Jacqueline, bila shaka hilo unalifahamu kwamba jana kilichotokea kimetokea.
Yes. Nilisikia watu fulani wakawa wanasema kwamba Simba walikimbia uwanjani.
Yes. Oho, Simba alikimbia uwanjani. Unajua Jacqueline, mimi unajua siku zote mimi naamini sheria kama imewekwa ifuatwe.
Yes. Mm. Yeah. Yeah.
Yes, sheria kama imewekwa ifuatwe.
Huh. Kama mwongozo, si ndio?
Yes. Wengi watafikiria kwamba huyu Erasto bwana labda atakuwa ni Simba ndio maana anazungumza hivi. Hapana, mimi nazungumza sheria lazima ifuatwe. Kama sheria inaonyesha kwamba ni haki ya timu pinzani kwenda uwanjani kufanya mazoezi ya mwisho siku moja kabla ya mchezo, na hiyo sheria kama inavunjwa, maana yake timu lazima ijiengue shea.
Ah. Mm. Mm. Mhm. Yeah. Lakini kuna mazungumzo.
Mazungumzo eh?
Eh.
Mazungumzo yapi?
Ina maana sheria ni msumeno haibadiliki, sio? Ndo unachotakiwa una.
Ya sheria yani kama mmeweka taratibu zifuatwe, mkizivunja basi ndo basi tena.
Yeah.
Yes, karibu sana Jacqueline. Kwanza mimi nimefurahi ujio wako. Siku ile ya kwanza ulikuwepo hapa na kundi lile la Bahambi, leo pia umekuja, karibu sana.
Asante sana. Yes, yes, yes. Mhm.
Lakini tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na siku ya jana, siku ya wanawake duniani ambayo ni kama ilikuwa Arusha, sehemu nyingine walikuwa wanafanya, lakini ni kama ya maadhimisho yake yalikuwa Arusha, kwa sababu pale ndipo ambapo alikuwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mm. Mm.
Samia Suluhu Hassan. Kipekee kabisa wewe Jacqueline, ukiambiwa kwa mfano ukipata nafasi wakati huu ukasimama mbele ya mamilioni ya wanawake, ni ujumbe gani ambao pengine utawapa?
Yeah. Ah, nachotaka kumwambia mwanamke, mwanaume ulionaye unaweza kumjenga wewe.
Kabisa.
Yani unacho watoto unaoenda kuwapata una uwezo wa kuwajenga wewe. Kizazi kinachofuata ni sisi kuwatengeneza. Unajua kuna wanawake wengi sana wamekuwa na hii especially wale wanawake wa zamani kwamba binti akikosea au kijana akikosea wanasema watoto wa siku hizi, huyo mtoto alizaliwa akiwa empty kichwani kwake.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu anachojifunza anajifunza kutoka kwako.
Yes, yeah.
Wewe una uwezo wa kumjenga, una uwezo wa kumbomoa.
Kabisa.
Kwa hiyo jamii inayofuata kwa mwanamke, sisi ni imara sana kujenga jamii inayofuata. Kwa hiyo usikate tamaa, una ndoto yako, unataka kuwa engineer, unataka kuwa pilot, unataka kuwa professor, mwanamke unaweza. Unaweza kufanya chochote kile.
Yeah.
Anachoweza kukisoma mwanaume unaweza kukisoma zaidi. Yeah.
Mimi pia naamini mazingira, kwa sababu mimi naamini baadhi ya mazingira ambayo sio mwanamke tu, yani watoto wale wa kiume wa kike, baadhi ya mazingira ambao wanazaliwa pengine yanaweza kuwa yana athari katika maendeleo yao, kwa sababu unakuta pengine mzazi, baba, mama sio wafuatiliaji wa mtoto, kwamba mtoto ameenda shule, yani wao ni mtoto tu ameenda shule, kile ambacho ameenda shule kujifunza basi inakuwa ni nje ya mambo yao, umeona eh?
Mhm. Aha. Mm. Hawajui. Yeah.
Sasa kwa staili hiyo ina maana mtoto hawezi kupata maendeleo. Kule anakwenda shule anajua nikirudi nyumbani mama nikagui nini nini hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anafanya kile ambacho anakitaka yeye. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwa na madhara kwenye maendeleo ya mtoto, kwa sababu kama umfuatilii mienendo yake na nini, kama ni binti ndio hivyo tena, umfuatilii na nini, basi maendeleo yake yatakuwa duni.
Yeah.
Ila kama ni mtu ambaye unamsisitiza mtoto kufuatilia mambo, wakati mwingine wewe pia kama unauelewa unamfundisha, unakaa naye mezani, unamfundisha, unamwelekeza vitu vingine, wakati mwingine unamuonesha hata viongozi wakubwa, unamtia moyo, unamwambia bwana huyu alifanya hivi na hivi na hivi, kwa hiyo ukifanya hivi na wewe utakuja kuwa kama yeye.
Mm. Mhm. Yeah.
Umeona eh?
Unajua shida ya mama wengi wanaacha mazungumzo makubwa afanye baba bila kujua.
Yeah. Aha, okay.
Unajua, kwa mfano mabinti wengi wanawasikiliza baba zao bila kujua kwamba mama ana nafasi kubwa sana na anatumia muda mwingi sana kushinda naye, kwa sababu vitu vingi, hata kama mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, mama ana muda mwingi sana wa kuwepo nyumbani, yaani atafanya juu chini awe na muda na watoto wake.
Ana nafasi, yeah. Okay.
Kwa hiyo unapokuwa na muda na watoto wako, usiache mpaka baba ambaye anasubiri mpaka Jumapili au Jumamosi weekend ndo aje kuzungumza na watoto, waonye, waambie dunia inavyoenda, waonyeshe ndoto, waonyeshe watu wakubwa waliofanikiwa, wapitishe kwenye njia ambayo wanajua wakipita hapa inawezekana kabisa kufanikiwa na kuwa watu wakubwa baadaye.
Kabisa. Kuna ule mstari nimeusahau, unasema mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee.
Mzee, yeah.
Yes. Wimbo wa kwake Jacqueline, ukienda kwa jina la Nisamehe, si ndio?
Niombee.
Niombe.
Yeah, nisamehe, niombee.
Nisamehe niombe. Yes.
Yes, yes.
Nisamehe plus niombe. Kwa nini uli separate katika style hiyo?
Niombee, yeah.
Nisamehe niombe. Hapa kuna ujumbe gani?
Yes, huo wimbo ni wimbo ambao unamhusu mwanamke direct.
Yeah.
Kuna wanawake wengi ambao wamepata ujauzito wakiwa wadogo.
Kabisa.
Yes.
Mimi pia ni mashuhuda. Sababu tunaishi kwenye jamii ya watu wengi.
Okay. Yes, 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 yes.
Yeah.
Sasa wakati yule mwanamke amepata ujauzito akiwa mdogo, binti, naongelea binti. Binti akiwa mdogo anapata stresi. Akijifungua yule mtoto, kabla hajajua namna ya kumlea mtoto, anamlea akiwa na maumivu. Kwa hiyo maumivu yote yanakuwa na yule mtoto. Imagine mabinti wengi utasikia Kichwa kama baba yako, sijui nini kama baba yako.
Mm.
Wewe anamtukana mtoto lakini yule mtoto hajui chochote.
Mm. Yeah.
Sasa huo wimbo ni mtoto anazungumzia yeye na mahusiano na mama yake. Anamwambia nimezaliwa kwako, nimekuona wewe, nimejifunza kwako.
Mm.
Kwa nini unanihusisha mimi na watoto wa duniani?
Mm.
Kama nimekukosea mama, nisamehe lakini uniombee. Yaani hakuna njia nyingine ya kuokoa huyu mtoto zaidi ya kusamehe walichokufanyia alafu ukamwombea mtoto wako.
Niombee. Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo huo wimbo ni mahususi kabisa kwa mwanamke ambaye anamlea binti.
Kwa mwanamke.
Ukimtunza binti kwenye maumivu, maisha yake ya mahusiano yake, maisha yake ya masomo yake yote yatakuwa na maumivu.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa kwenye maumivu, hakikisha mtoto wako halei kizazi chenye maumivu sawa na cha kwako.
Mm.
Ndio lengo la huo wimbo.
Sawa, asante sana Jacqueline, umeeleza vizuri sana, umefafanua vizuri, sisi tumekuelewa. Anasema kiukweli, Simba walikimbia Yanga kwa mujibu wa soka. Simba ingelamba fen jamani, inauma. Utajisikiaje? Wamekupakulia chakula huko na unanawa mara paa wamekanyaga sahani, hakika wamemwogopa Aziz Ki. Anasema naitwa Rogius. Haya, asante kwa ujumbe. Haya, tuko pamoja pia, hajasema naitwa nani. Endelea kuandika pale, lakini kwa sasa tunasikiliza wimbo wa Jacqueline, nisamehe na niombee. Mara baada hapo tutarejea.
Pia kuna uhalisia, kuna uhalisia wa maisha, alafu pia kuna mood.
Mood, okay, yeah.
Yeah. Kuna wakati fulani unakuwa kwenye hali ya utulivu, kwenye mood fulani ya maumivu, kutokana na mapito, kutokana na experience, kutokana na uhalisia.
Mm. Mm. Yeah.
Kila kitu kinakupa sababu ya kufikiria.
Mm.
Ikikupa sababu ya kufikiria, hakuna cha kupoteza.
Mm. Yeah.
Unakaa chini unaandika.
Sababu wasanii wengine ili kupata idea mtu atatoka ataenda baharini.
Hapana, kwa kweli. Unajua idea, ngoja nikwambie.
Yeah.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana.
Yeah.
Unaweza ukawa naongelea mood kwa sababu niliwahi kuwa kwenye daladala siku moja, alafu nikajikuta naandika wimbo.
Mm. Ndio.
Yaani unakuta inakuja melody mpaka maneno.
Yeah.
Na inakusumbua, unajikuta unaimba wimbo ambao hujawahi kuimba na haujui.
Yeah.
Mara nyingi mara nyingi mpaka inabidi sasa urekodi au uandike sehemu.
Sa. Mm.
Baadaye ukikaa ukitulia unakuta ina relate exactly na maisha ya watu.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Sawa, Jackie bwana, mimi juzi wakati nakuja kazini, fika maeneo ya pale, eneo moja hivi nisilitaje.
Yeah.
Basi kwa kuna gari moja ilikuwa inapita, gari hizi daladala za hapa Dar es Salaam.
Mm-hmm. Mm.
Pale ndani kulikuwa kuna mwanamama ambaye alikuwa kama anaenda kazini, alikuwa anaenda kazini by the way, yes, lakini mwanamama amekaa na zile mboga zake, amekaa na mboga zake zile matembele.
Mm.
Sasa akawa anatembea kwenye gari, yani yeye yuko busy na maisha yake, anachambua ile nini ile yale matembele yake, anachambua anachambua, maisha yanaendelea.
Mm. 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 Mm.
Sasa ile kusema ukweli nilipata tafakari kubwa sana.
Mm.
Yes, yani kama ni mwanamama amekaa kwenye gari, yuko busy na maisha yake, anatafuta pesa.
Yeah. Mm. Mm.
Kijana ambaye upo upo tu unakaa kusubiria mambo yawe mazuri, huoni kama unakosea?
Mm. I say kuna
Kama mama anaweza kukaa kwenye gari, haoni aibu wala hajali kuhusu watu wanamuonaje, yuko busy na matembele yake, anachambua chambua anachambua anachambua.
yeah.
Wewe kijana wa sasa ambao una nguvu za kutosha, unapata funzo gani hasa kupitia hiki ambacho nakueleza?
Kuna mtu jana alisema, aliniambia kitu, akaniambia Jackie, unajua ukifikiria kama mtu mwenye degree hauwezi kutoboa.
Mm. Mm. Mm.
Vijana wengi wamesoma, cha kwanza.
Mm. Kabisa, yeah.
Alafu kwa sababu wamesoma, wengi wanategemea kuwa na kazi za kuajiriwa.
Mm. Mm.
Wengi wanachukua thamani yake kwenye elimu bila kujua kwamba ambaye ana uwezo wa kufanya jambo kubwa sana ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua riski. Wasomi wengi hawapendi kuchukua riski. Wasomi wengi wanaona aibu kufanya mambo madogo madogo.
Mm. Yeah.
Sasa kipi ambacho ni kizuri zaidi? Kuchukua riski ukawa na maisha, kufanya jambo dogo ukaona aibu kwa muda alafu ukawa na maisha, au kuwa ombaomba?
Mhm.
Unajua hicho nacho vijana wafikirie, kwa sababu usipofanya kazi utaomba.
Tena mm. Yeah.
Unakutana na kijana msomi kabisa anakwambia, oya bro, nipe jelo hapo basi.
Alafu mwingine anakuambia naomba 200 ya kununua sigara.
Oh God. Inaumiza sana, inaumiza sana.
Kijana ukimtizama kijana ni ana nguvu, ana afya ya kutosha, lakini hapo hapo ukitembea ukisogea mbele utakutana na mtu ni hana mguu pengine au hana mkono, lakini anafanya biashara.
Amevaa smart.
Sasa tutaanza kutafakari hapo, unakutana na kijana pale mzima kabisa wa afya, ana nguvu zote, alafu anakuomba 200.
I see.
Yeah.
Vijana tunatakiwa kufanya kazi, tunatakiwa kufanya kazi.
Yeah.
Unajua serikali wamejitahidi sana. Serikali imejitahidi sana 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 kumwezesha kijana.
Mm.
Lakini kijana hachukui muda mwingi kuchukua msaada wa serikali.
Yeah.
Yeah. Hivi unajua kwamba kuna kipindi serikali walitangaza kwamba kuna mikopo vijana ambao wanafanya biashara kwenye vikundi vikundi wanaweza wakajikusanya, wakaenda kuomba mikopo serikalini.
Mm. Yeah. Mhm.
Lakini hakuna kijana ambaye anawaza hilo jambo. Wanaweza kufanya.
Mhm.
Tunasubiri kazi.
Sasa unajua wengi wanafikiria kwamba sasa ikitokea nimeenda kuchukua mkopo, mambo ni mengi, ile pesa ile inaweza isirudi, kapata shida.
Sasa ndo maana tukasema bora alisikiteka.
Yeah. Yeah.
Bora alisikiteka. Ndio maana akasema unajua unaweza ukawa msomi lakini kila kitu ukiwa una reason kila kitu kwenye maisha yako.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani kila kitu kwenye maisha yako kina sababu, hautofanya vingi.
Mm. Mimi naamini vijana hawaumizi akili.
Exactly.
Yaani kijana, yani akili yake inafikiria tu hapo mbele, hapo hapo karibu hapo, basi hapo hapo.
Yeah.
Umeona?
Amekula leo, ameamka kesho, anajua hapa mpaka kesho kutwa.
Yes. Yeah. Kwa hiyo yeah, hawaumizi akili.
Yeah.
Yaani unajua kwa mfano ikitokea yani ukaamua sasa mimi yani bwana ule mkopo mimi nachukua. Unachukua mkopo. Na ukichukua ule mkopo, kama sasa umeamua kuchukua mkopo kweli, utarudisha mkopo na utapata faida kwa sababu umejidhatiti, yani umeamua mimi nachukua na naenda kufanya biashara.
Yeah. Unajua asilimia, naongelea miji mikubwa, achana na ile achana na wanaoishi vijijini.
Yeah. Mm. Mm.
90% ya vijana wanaoishi kwenye miji mikubwa wanaishi kwenye chumba kimoja.
Mm.
Anachohakikisha sana sana ana kitanda, ana sabufa, alafu ana vitu vichache.
Mm. Eh. Umesahau kale kanabadilisha rangi.
Jamani, jamani, jamani. Akimaliza hapo anaweza akakwambia ana uwezo hata wa kuoa.
Eh, eh. Oho.
Yaani akimaliza hapo anajiona kwamba ana uwezo hata wa kuwa na familia.
Tayari. Mm.
Lakini trust me, yani maisha ni zaidi ya hayo.
Bado. Kabisa.
Kijana ambaye yuko kijijini ana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi sana.
Mm. Sana, sana.
Na ana uwezo wa kufanya mambo bila kufikiria. Vijana wengi ambao wako vijijini sasa hivi wanamiliki pikipiki, wana bajaji, wanafikiria kwa yani nitalima mashamba eka ngapi kwa sasa hivi.
Mm. Yeah.
Lakini vijana wanaokaa mjini
I say, yani kuna namna ambavyo vijana inabidi tubadilike, lakini yote kwa yote hawezi kufanyika bila kumtanguliza Mungu mbele.
kabisa kabisa.
Yes, changamoto iliyopo kwanza nikuulize ile swali Jacqueline, kwa nini vijana wengi imani yao iko kwa Mungu lakini hawajishughulishi kumtafuta?
Yes.
Kwa mfano siku ya leo, ile si Jumapili, yani namba kubwa ya vijana unakuta mtu ukimuuliza mara ya mwisho kwenda kanisani kwa mwaka 2018 ndio mara hakumbuki, unaona.
Yes, yes. Hakumbuki.
Kwa nini vijana hawajishughulishi kwenye kumtafuta Mungu?
Kwa sababu wanahisi, yeah.
Lakini ikitokea kwa mfano, yani janga lote linaelekea kutokea, utasikia Mungu wangu. Yani unamtaja Mungu lakini hujishughulishi kumtafuta. Yani vijana wanakwama wapi kwenye kumtafuta Mungu?
Cha kwanza ambacho vijana wengi tunafikiria, tunadhani tuna muda mwingi sana.
Mm. Mm.
Kama ilivyo mafanikio ya kipesa, ndivyo ilivyo mafanikio ya kiroho.
Yeah.
Ukiinvest muda wako ndivyo unavyofanikiwa. Kwa hiyo tunapohisi kwamba tuna muda kwamba nitafanya tu, siku zinaenda, huwezi jua mambo ya kiroho, unaweza ukafa muda wowote.
Mm. Yeah.
Alafu baada ya kufa nini kinafuata?
Yes.
Alafu kitu kingine, vijana hawamtafuti Mungu kwa sababu wanahisi sio lazima. Ni lazima ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufanya jambo lolote, yani wanahisi kama watapoteza muda wao wa kutafuta pesa.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
Ngoja nikuulize swali. Wewe ambaye unatafuta kwa nguvu wakati vyote ni vya Mungu.
Yeah. Mm.
Yaani imagine unatafuta kwa nguvu, hauna muda hata dakika moja kwa ajili ya kumuomba Mungu wako. Unajua sasa hivi watu wengi wapo kwenye mfungo.
Yeah, Wakristo, Waislamu.
Ya Wakristo, Waislamu wote wapo kwenye mfungo.
Yeah.
Sasa kuna hawa watu ambao kanisani hawaendi, kufunga hawafungi, kusali, yani wao wapo tu. Na wanafanya yote hayo kwa sababu wapo kwenye comfort zone. Yani wao wanahisi kwamba wana uwezo wa kufanya kila kitu. Jamani, hii dunia huwezi ukafanya jambo lolote bila Mungu. Jambo lolote lile hauwezi ukafanya bila Mungu. Kwa hiyo kama vijana tunatakiwa kuwa na Mungu, tunatakiwa kufanya vyote kwenye maisha yetu tukimshirikisha Mungu.
Sawa.
Yeah.
Dakika ni ya 19 mara baada ya saa 2 kamili asubuhi. Bado nipo na Jacqueline Valence ambaye nipo naye studio akijaribu kukupatia kile kizuri cha kukupa faraja, kukurejeshea matumaini wewe ambaye umejikatia tamaa. Paza, amen, ni Peza wa Peza kutokea pale Kigezi anasema Mungu tu hakika. Hata leo nasikiliza Super Sunday ya Bongo FM, wimbo wa Israel Mbonyi ni Nasiri, na Jumapili ikawe njema kwa mapigano. Jacobo mwalimu kwaya, mwalimu wa kwaya akiwa kwao Katanga Kakongo. Ujumbe anasema wakumbushe matajiri wa sasa. Haya, asante. Unajua usimuone pia hata tajiri yupo alipambana, ndio maana unamuona sasa hivi ana hela. Kwa hiyo ukimwona mtu anacho usimuonee wivu, wewe jaribu kumuuliza na yeye ikiwezekana akusaidie njia ambazo alizitumia kuchuma zile mali, ili na wewe pia upite kwenye hiyo njia, pengine na wewe Mungu anaweza kaa upande wako, si ndio?
Yeah. Mm.
Yes, badala ya kuwaona matajiri wa kwamba wanajivuna na nini, hapana, ni wakati wake sahihi wa kufanya hivyo, kwa sababu alipambana kwenye kufanya hivyo. Kwa hiyo na wewe huna budi kufanya hivyo, kupambana kutafuta, si ndio?
Exactly. Ndio.
Usimpangie matumizi.
Kabisa, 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 kabisa.
Yaani kwamba asitembee na V8.
Kuna ule msemo, kuna msemo mmoja, kuna mtu alisema dunia na vyote vinapita, lakini hakikisha vinapopita vipite mikononi mwako.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo unapotafuta hakikisha unapata.
Yeah, kisha unapata.
Yeah, exactly.
Yes.
Mm.
Nitakuwa mwisho kuwasema matajiri. Yes, Jacqueline, pengine kwenye zile mitandao ya kijamii kuna Instagram, Facebook, TikTok, kwa yule ambaye anakusikiliza, naamini pia mamilioni ya Watanzania wanakusikiliza wakati huu, unapatikanaje?
Mm. Yeah. Yeah. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Jackie Valence.
Jackie Valence.
Jackie Valence.
JAC.
Jacque
Okay.
Valence.
Jamani, sio K ni Q.
Yeah, ni Q.
Yeah, Jack.
Yeah, Valence.
Na mimi ulifanya hivyo kwa ajili ya kujitofautisha.
Ninaitwa Jacqueline Valence.
Jacqueline Valence. Yaani unasema, unajua ukisema Jacqueline manake pale kuna KY, I mean CK.
Yes. Yeah. Ehe. Yeah, CK. Ha.
Jacqueline Valence.
Unajua bwana,
CKLINE.
Jackie na Jack ni tofauti.
Okay.
Jack ina CK, lakini Jackie ina CQ.
Okay.
Yeah.
Jacqueline.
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 Yeah.
Okay. Jacqueline Valence. Yani Jacqueline Valence kabisa, hii iko Toronto, yani Toronto.
Yeah.
Toronto kabisa hii. Sawa. Ehe, mitandao yote Facebook, Instagram, Jacqueline.
Yeah, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, yote Jack Valence.
Sawa.
Jackie Valence.
Jackie Valence.
Yes.
Hamna underscore, ni Jackie Valence.
Hapana, ni Jackie Valence.
Yes, msikilizaji, ukienda pale Instagram ukaandika Jackie Valence, Jack.
Yeah. Jackie.
Jackie Valence utampata hivyo.
Yeah. Yeah.
Ukienda pale Facebook ukiandika hivyo utampata, lakini pia TikTok ukiandika hivyo, lakini pia pale YouTube kwa ajili ya kuona kazi zake pia ukienda ukaandika hivyo Jack Valence utampata.
Yeah. TikTok, yeah. Yes, yes. Mm. Lakini pia kuna namba ya simu ambayo wanaotaka kuwasiliana na mimi moja kwa moja ni
Yep. Moja kwa moja kwa wale ambao wanahitaji kwa hapo najua wengi. Yaani hapo wengi, yaani hapo wengi wamejiandaa.
nawakaribisha sana sana.
Sawa, hem tutaje hiyo namba ya simu
Yeah, ni 0685
0685 98 75 64.
98 75 64. Nitarudia tena 0685 98 75 64.
Tarudia tena 0685 98 75 64. Jackie, pengine nje ya muziki unahusika na jambo gani?
Yes. Nje ya mziki, mimi nimekuwa video director kwa Kwa miaka 8 sasa hivi.
Yeah, wale ambao mnahitaji picha tayari mmefika hapa. Unahitaji picha, unahitaji video, Jackie yuko hapa, hata mkoa nakufuata.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Yeah. Mm.
Kwa yani ni video zote ambao wanataka creativity in any way, ambao wanataka kufanyiwa weddings, ambao wana harusi namaanisha, ambao wanataka kufanyiwa video za mziki, ambao wanataka kufanyiwa vipindi pia tunafanya.
Yeah. Mm. Harusi. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nina kampuni ndogo ambayo najishughulisha na haya mambo.
Mm. Yeah. Yaani sio lazima hata kama unamvalisha pete huyo mchumba wako huyo, mwite Jackie, atakupiga picha kali, atakuchukua video kali.
Ice. Kabisa, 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 kabisa.
Lakini pia sio upande wa harusi pekee, hata kama una birthday, picha kali, unataka kwenda location na mtu wako, mwite Jackie.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yeah. Lakini nataka nitoe ofa kwa wale wasanii ambao wanaimba mziki alafu wanaona video ni gharama sana.
Yeah. Mm.
Em tuzungumze.
Mm. Yeah.
Emu nipigie simu tuzungumze, tuyajenge.
Mjenge. Mkae myamalize.
Yeah. Tuyaongee kwa sababu sasa hivi video ndizo ambazo zinafanya vizuri sana.
Yeah. Mm. Vizuri zaidi.
Watu wakikuona wanakutambua.
Mm.
Kwa hiyo watu wakikuona wakikutambua, mimi ninajisikia vizuri.
Yeah. Mm.
Kwa gharama yako ndogo ambayo uko nayo, ninakukaribisha kufanya kazi na Jack Valence.
Yeah. Mm. Yes. Kwa wale ambao wako kuna wasanii pia wako vijijini na wanafanya kazi zao.
Ndio.
Yes. Tuache kufanya video zile za kawaida, tufanye pia video bora.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yes, hata kama uko kijijini huko, unajua kijijini Jackie kuna location kali.
Sana, sana. Trust me. Watu wanahisi kwamba kufanya video lazima wakafanye kwenye miti.
Yeah. Yeah.
Vijijini unajua kuna aisee.
Kuna location kali sana sana sana.
Sana, sana, sana.
Kuna wimbo mmoja jana nilikuwa nauangalia, wimbo wa Kihindi mmoja hivi, lakini nimeusahau ule, siwezi kukalili kwa sababu majina pekee, majina nayo ni magumu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ule wimbo nikaa nauangalia, lakini ukiangalia location yake, yani ni porini kabisa, yani porini, lakini wimbo mzuri sana, video kali sana.
Mm. Mm. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kijijini bwana, kuna maorofa yake bwana.
Sana. Sana, sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana Jackie, tumepiga story na naamini pia wasikilizaji wameenjoy sana kazi zako hizi ambazo tumezisikiliza.
Mhm. Mm.
Lakini nitatamatisha na wimbo wako mmoja. Tumesikiliza ule wimbo wa Baraka pia,
Yeah.
tutamalizia na wimbo wa ule wa Sina Mwingine.
Mhm.
Yes, ni moja pia kazi zako ambazo ziko hapa kwenye YouTube. Kwa wale ambao watatembelea pale watapata pia kuona.
Mm.
Yes, tutamaliza hivyo. Mimi nikushukuru sana, nimefurahi pia kwa kuja pia nikushukuru zaidi na zaidi kwa sababu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Asiyeshukuru kwa kidogo, hata kwa kikubwa pia hawezi kushukuru.
Na mimi nashukuru pia, napenda kukushukuru sana kwa kunikaribisha.
Yes. Mm.
Unajua mtu ambaye anakukaribisha anakuthamini.
Yeah.
Sio kila mtu anamkaribisha mtu ndani kwake.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa ninashukuru sana.
Usijali. Yani hata wakati
Yeah.